Katika kitabu changu cha kwanza nalikuandikia mpendwa Theofilo kuhusu mambo yote Yesu aliyoyafanya na kufundisha tangu mwanzo hadi siku ile alipochukuliwa kwenda mbinguni, baada ya kuwapa maagizo kupitia Roho Mtakatifu wale mitume aliyowachagua. Pigia neno mstari hilo, wale mitume aliyowachagua. Baada ya mateso yake alijionyesha kwao na kuwathibitishia kwa njia nyingi ya kwamba yeye yu hai. Katika muda wa siku 40 baada ya kufufuka kwake aliwatokea na kunena kuhusu ufalme wa Mungu. Fungu la 12. Ndipo waliporudi Yerusalemu kutoka milima wa Mizeituni uliokuwa karibu na Yerusalemu, umbali wa mwendo wa Sabato kutoka mjini. Walipowasili mjini Yerusalemu, walikwenda gorofani kwenye chumba walichokuwa wakiishi. Wale waliokuwepo walikuwa ni Petro, Yohana, Yakobo, Andrea, Filipo, Tomaso, Bartholomayo, Mathayo, Yakobo mwana wa Alfayo, Simeoni Zelote na Yuda mwana wa Yakobo. Hawa wote waliungana pamoja katika maombi. Pamoja nao walikuwepo wanawake kadhaa na Maria mamaye Yesu pamoja na ndugu zake Yesu. Katika siku hizo Petro akasimama katikati ya waumini. Jumla ya wao wote walikuwa yapata 120. Wanaonifuatisha waseme amina hapo. Safi. Ndugu zangu, ilibidi andiko litimie ambalo Roho Mtakatifu alitabiri kupitia kwa Daudi kumuhusu Yuda aliyewaongoza wale waliomkamata Yesu. Yuda, napenda hapa. Yuda alikuwa mmoja wetu kwa maana yeye alichaguliwa ashiriki katika huduma hii. Basi Yuda alinunua shamba kwa zile fedha za uovu alizopata. Akiwa huko shambani akaanguka, akapasuka na matumbo yote yakatoka nje. Kila mtu Yerusalemu akasikia habari hizi. Kwa hiyo wakapaita mahali hapo kwa lugha yao Akeldama, yani shamba la damu. Kama vile ilivyoandikwa katika kitabu cha Zaburi, mahali pake na pawe ukiwa, wala asiwepo yoyote atakayeishi humo. Na mtu mwingine aichukue nafasi yake ya uongozi. Wanaonifuatisha waseme amina. Kwa hiyo inatubidi tumchague mtu mwingine miongoni mwa wale ambao wamekuwa pamoja nasi wakati wote Bwana Yesu alipoingia kutoka katikati yenu. Kuanzia ubatizo wa Yohana mpaka siku aliyochukuliwa kutoka kwenu kwenda mbinguni. Kwa kuwa mmoja wao inabidi awe shahidi pamoja nasi wa ufufuo wake. Wakapendekeza majina ya watu wawili, Yosefu aitwaye Barsaba ambaye pia alijulikana kama Yusto, na Mathia. Kisha wakaomba wakasema, Bwana, wewe waujua moyo wa kila mtu, tuonyeshe ni yupi kati ya hawa wawili uliyemchagua, ili aichukue nafasi ya huduma ya utume ambayo Yuda aliiacha ili aende mahali pake mwenyewe. Kisha wakapiga kura, nayo kura ikamwangukia Mathia, naye akaongezwa kwenye wale mitume 11. Bwana alibariki neno lake katika jina la Yesu, amina. Hujasikia? Bwana alibariki neno lake kama atakavyolifafanua kwetu mchana wa leo katika jina la Yesu, amina. Kitabu cha Matendo ya Mitume kimeandikwa na Daktari Luka, na yeye amekiandika akitokea kuandika kitabu cha Luka. Yaani anamwandikia Theofilo mtukufu, anamuita katika kitabu cha Luka, utakiona hapo. Kwa hiyo kama kitabu kingepangwa kwa namna ya uandishi, huenda ingesomeka Mathayo, halafu Marko, halafu kitabu gani? Luka. Pengine baada ya Luka kingefuata kitabu kinachoitwa Matendo ya Mitume, halafu kije kitabu kinachoitwa Yohana.
Siko hapa kuvuruga mpangilio wa Biblia, lakini nataka nikuambie ya kwamba kile Luka anachoishia kuandika kwenye kitabu cha Luka juu ya ufufuo wa Yesu, sasa Luka anaanza kuandika kwenye Matendo ya Mitume jinsi Yesu alipofufuka, anaanzia hapo, lakini anaonyesha vile ambavyo nguvu zake ndani ya mitume zilifanya kazi na kanisa likashika kasi, na leo hii pengine tunasema ya kwamba tunamjua yeye tunayemwamini. Luka anapomwandikia Theofilo anamwambia mimi nakuandikia kwa usahihi, nachukua muda kuandika. Sasa kitabu cha Matendo ya Mitume kama tunavyokiita, kimsingi kinapoanza kinaanza na kupaa kwa Yesu. Yaani Yesu pale anawaita wanafunzi wake milima ya Mizeituni, anakaa nao hapo, anawapa semina mbalimbali hapo kwa muda wa siku 40, na sasa anapaa. Kwa hiyo kitabu kinaanzia hapo. Na maandiko yanasema vizuri ya kwamba Yesu baada ya kufufuka kwake akakaa na wanafunzi wake kwa muda wa siku 40. Siku 40 Yesu anakaa na wanafunzi wake. Nilikuwa nafuatilia katika kitabu cha Matendo ya Mitume, kile kitabu kilichoandikwa Matendo ya Mitume sehemu ya kwanza na Matendo ya Mitume sehemu ya pili. Sehemu kubwa ya hotuba imetoka kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sehemu ile ya kwanza, wale wanaofuatilia vitabu vile vya Roho Nabii. Sasa anasema ya kwamba ukweli ni kwamba baada ya kufufuka kwa Yesu, wakati Yesu anakufa, wanafunzi walikuwa wamekata tamaa. Hivi watu wa Pasiansi mpo au mmeshaondoka? Walikuwa wamekata tamaa. Kwa hiyo kimsingi wanakata tamaa kwa sababu gani? Kwa sababu yule waliyedhani ya kwamba ndiye mwokozi wao wameshuhudia akifa, lakini mbaya zaidi wameshuhudia ya kwamba anazikwa. Kwa hiyo wakapoteza matumaini. Kile walichotazamia sicho wanachokiona. Na ukifuatia vizuri, ukienda kwenye kitabu cha Yohana sura ya 21 utagundua walipoona ya kwamba Masia amekufa na nini, huyu bwana Petro akaamua kwenda kurudi kuvua nini sasa. Na Petro hakusema ya kwamba jamani tuendeni tukavue samaki. Petro anasema mimi mwenzenu naenda kuvua samaki. Wanafunzi wakasema kama unaenda kuvua samaki na sisi nasi tunaenda kuvua samaki. Na huko kwenye samaki kwa mara ya pili ndipo Yesu anapowatokea. Sasa sikiliza vizuri. Yesu anakaa na wanafunzi wake kwa siku 40, anasema wale wanafunzi aliyowachagua. Nataka kuenda kwenye hicho kipengele, aliyowachagua. Mathayo yeye kidogo anafanana na Luka katika kuandika namna Yesu alivyochagua wanafunzi. Yeye Mathayo na Luka wanakubaliana ya kwamba Yesu alichagua katika namna hii. Yesu alifika kwenye chombo, watu walikuwa wanavua samaki hapo, wanaosha nyavu zao. Yesu akawa anataka kuongea na mkutano, ndipo akawaita wale Simoni Petro, akatumia chombo chao, baadaye akakitumia akawapa samaki, baadaye akawaita kuwa wanafunzi. Mathayo pamoja na Luka wakisema habari hizo wanakubaliana kwamba hivyo ndivyo alivyoita. Lakini Marko yeye katika sura ile ya 3 yuko tofauti kidogo na wenzake. Yeye anasema Yesu alikuwa mlimani, hivyo alivyokuwa mlimani akawachagua wale thenashara, wale mitume wake 12. Kwa hiyo hapo ndio akamwita fulani, na wewe akamwambia fulani, na yeye akamwambia fulani, na yeye akamwambia fulani, na hapo hapo akawawekea mikono, akawatenga rasmi kwa huduma pamoja naye, huduma ya kuwa wanafunzi wake kwa miaka 3.5. Lakini Yohana yeye akisema habari hii, mimi nimeipenda kwa Yohana yuko tofauti kabisa na wanafunzi wengine au waandishi wengine wa kitabu. Fuatana nami katika kitabu cha Yohana sura ile ya kwanza. Nataka nikupeleke kidogo namna Yohana anavyoeleza namna wanafunzi wa Yesu walivyopatikana. Kuna kitu nataka kujifunze pale. Yohana sura ile ya kwanza fungu la 35 nasoma. Anasema siku iliyofuata Yohana alikuwa tena pamoja na wanafunzi wake wawili. Alipomwona Yesu akipita akasema, tazama mwana-kondoo wa Mungu. Wale wanafunzi walipomsikia Yohana akisema haya wakamfuata Yesu. Halo? Hivi mpo mmeshaondoka? Yesu akageuka akawaona wakimfuata akawauliza, mnataka nini? Wakamwambia, Rabi, maana yake mwalimu, unaishi wapi? Yesu akawajibu, njooni mtapaona. Hivyo wakaenda na kupaona mahali alipokuwa anaishi, wakakaa naye siku ile, kwa kuwa ilikuwa yapata saa 10.
Andrea nduguye Simoni Petro alikuwa mmoja wa wale wawili waliosikia yale Yohana aliyokuwa amesema. Ndiye aliyemfuata Yesu. Kitu cha kwanza Andrea alichokifanya ni kumfuata Simoni ndugu yake. Kitu cha kwanza Andrea alichokifanya ni kumfuata Andrea, kumfuata Simoni nduguye na kumwambia tumemuona Masihi, yani Kristo, naye akamleta kwa Yesu. Yesu akamwangalia na kusema, wewe Simioni mwana wa Yohana utaitwa Kefa, ambayo limetafsiriwa Petro. Siku iliyofuata Yesu aliamua kwenda Galilaya, akamkuta Filipo akamwambia nifuate. Basi Filipo alikuwa mwenyeji wa Bethsaida, mji atokako Andrea na Petro. Filipo naye akamkuta Nathanieli na kumwambia, tumemuona yeye ambaye Mose aliandika habari zake katika sheria, ambaye pia manabii waliandika kumuhusu, yani Yesu wa Nazareti mwana Yosefu. Nathanieli akauliza, je, kitu chochote chema chaweza kutoka Nazareti? Filipo akamwambia, njoo uone. Sasa ukiendelea pale chini, Nathanieli anafika. Yesu anamwambia Nathanieli, nilikuona tangu chini ya mti ya kwamba wewe ni Mwisraeli kweli kweli. Alafu akamwambia nifuate. Kwa Yohana akiandika ni kama anaandika mfululizo wa ndugu wanaowaita ndugu kumfuata ndugu yao Kristo ili wawe pamoja naye. Sasa nisikize vizuri. Katika wanafunzi 12 ambao Yesu aliwaita, ni wanafunzi 11 wote ni wa Galilaya. Pasiansi mpo au mmeshaondoka? Usije kutoka na mtu analala huko. 11 wanafunzi wote ni wa Galilaya, isipokuwa mmoja tu ambaye hakuwa Mgalilaya, naye alikuwa Yuda Iskariote. Yesu anapofufuka, mwandishi wa Matendo ya Mitume anapoandika, Yesu hakuti wanafunzi 12. Hichi kitu kinaniumiza mno. Hakuti wanafunzi 12, anakuta wanafunzi 11. Maana wakati yeye hata kabla hajafa, Yuda mwanafunzi mmoja wa Yesu akakutwa amekufa. Kwa Yesu anapotaka sasa kuwapa uzoefu mpya wanafunzi wake kwa huu muda wa siku 40, kimsingi anawapa uzoefu wanafunzi 11 na sio 12. Ndipo sasa baada ya Yesu kupaa, Yesu anapopaa, Petro anakutana na wenzake watu 120. Petro anasimama, hajachaguliwa na mtu kama kiongozi, lakini pia anasimama, anasema sikilizeni niwaambie. Sasa tulikuwa na wanafunzi 12. Tulikuwa na mwenzetu Yuda, lakini ngoja niwaeleze kidogo habari za Yuda. Huyu sasa jamaa anazungumza. Ngoja niwaeleze kidogo habari za Yuda. Yuda alikuwa naye amechaguliwa kwa mujibu wa kitabu cha Marko ya kwamba yeye naye alichaguliwa. Kwa alichaguliwa kushiriki huduma hii, lakini alimsaliti Yesu. Ngoja nikwambie, anasema akachukua vile vipande vya fedha akanunua shamba. Yaani Yuda amenunua shamba kwa hela za kumuuza Yesu. Mama nani amka? Kwa hela za kumuuza Yesu. Yaani ni mfupi alafu amejaza. Yaani ni mnene, mfupi alafu mnene. Hey. Nikiwaga nakula nawaambia jamani twendeni pole. Nikiwa na ufupi huu, nikawa na unene ule. Hey. Hicho si ni kiroba hicho. Sasa Yuda alikuwa ni hivyo mfupi alafu mnene. Kwa hiyo alipojitundika, kushuka kwake chini, alipopasuka, anasema aliposhuka chini kwa sababu ya unene, akapasuka, mautumbo yakatoka. Nikapenda hichi kitu. Anasema kwenye hilo shamba alilonunua fedha, kwenye hilo shamba alilonunua fedha ndipo alipofia, wakapaita Akeldama, yaani shamba la damu. Sasa hiyo sio hoja ya Petro. Petro anaeleza tu kama historia. Anasema hivi, sasa ndugu zangu, inatubidi tuchague mwanafunzi mwingine ashike nafasi ya Yuda, maana Yuda hawezi tena kuwa pamoja nasi katika wanafunzi 12, na ni lazima ashike nafasi. Yaani kimsingi ni kama Petro anawaambia mitume kwa vyovyote vile lazima wawe 12. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na unajua sababu ya kwamba kwa nini mitume wawe 12? Ni kwa sababu huko mbinguni, kwa mujibu wa kitabu cha Ufunuo 21, misingi ya ukuta wa mbinguni Yenye milango 12 na misingi yake 12. Yale misingi 12 ina majina ya mitume 12. Kwa hiyo hakuna namna, lazima mitume 12 wawepo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sifa za kuwachagua wa mitume, wakasema tuwachague wale ambao walikuwepo pamoja nasi tangu Yesu alipokuja. Kumbe kuna watu walikuwepo ila hawakuchaguliwa. Pastor Kuyenga, sijui kama unaipata hiyo. Yaani wanafunzi walioshuhudia Yesu akibatizwa, Yesu akitangazwa ya kwamba huyu ndiye Masihi, si ndio nini, walikuwepo. Na kumbe kuna wanafunzi ambao walikuwa wanafuatana na Yesu kila hatua, ila hawakuwahi kuchaguliwa kuwa mitume. Kati ya wale ndipo wakapiga kura, kura ikamwangukia Mathia. Kwa hiyo kimsingi Mathia alikuwepo tangu Yesu alipokuwepo. Lakini hata hapa walipo kwenye watu 120 Mathia yupo, lakini hii ndio zamu iliyofika na Mathia akachukua nafasi ya Yuda ambayo Yuda aliacha. Luka anapoandika anasema akaiendea njia yake mwenyewe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mambo 9 ya kujifunza mchana wa leo. 9. 9 tu. Mambo mangapi nimesema? 9. Jambo la kwanza, kila aliyeitwa aliita. Swali, ulipoitwa umemwita nani? Kila aliyeitwa aliita. Swali, wewe ulipoitwa umemuita nani? Yohana anapoelezea anasema huyu alipomuona Yesu akaenda akamwambia ndugu yake, ndugu yangu nimemuona Yesu, twende na wewe ukamuone Yesu. Yule naye alipomuona ndugu mwenzake akamwambia, Bwana, na mimi nimemuona, na mimi ninamjua ya kama ni Masihi, twende. Watu wakaita, wakaitana. Na wengi leo Mungu ametuita, ametuita katika imani hii, ametuita katika ukweli huu. Lakini swali najiuliza mchana wa leo, mimi nilipoitwa nimemwita nani? Wewe ulipoitwa umemuita nani? Nilipenda hichi kitu cha wanafunzi. Walipoitwa wao wanafunzi baadhi waliwaita ndugu zao. Na ndiyo maana si ajabu wanafunzi wa Yesu mitume 11 ni Wagalilaya wote. Na ukifuatilia vizuri ni ndugu ndugu. Yaani kuna seti ya ndugu hapa, kuna seti ya ndugu hapa, kuna seti ya ndugu hapa. Ndugu zangu, nawaambia mchana wa leo, wewe ni Mpare kama mimi. Je, Wapare umewaambia? Umewaambia kwamba umemuona Yesu, umemuona Masihi? Wewe ni Mjita, sawa. Je, Wajita umewaambia? Wewe ni Mkuria, ndio. Wakuria umewaambia? Lakini swali ninalojiuliza mchana wa leo ni huu: ndugu zako wa karibu wa damu yako wanajua ukweli? Wako tayari na wao kuokolewa? Samahani kidogo nikusogelee. Kuna wengine ambao mnalala na kuamka na wanaume na wanawake ambao hawajachukua bado msimamo wa kuokolewa. Na kuuliza mchana wa leo, hivi umemuita? Leo tulikuwa tunasoma hapa kwenye lesoni habari ya furaha itakayokuwepo tutakapofufuliwa katika ufufuo wa kwanza kwa wale ambao wamemkiri Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao, walala katika matumaini. Hii, ngoja nikwambie, furaha hiyo itaambatana na huzuni kubwa sana ya kwamba wale walioitwa vipenzi vyetu kwenye maisha yetu hawasafiri pamoja nasi. Ni kama nauliza swali mchana wa leo, are you sure uliye naye nyumbani na yeye anaokolewa? Una uhakika kwamba yeye anaenda? Muulize Lutu, atakwambia mchungu aliokuwa nao. Wanapotolewa ya kwamba waitwe, wanaitwa kutoka Sodoma na Gomora, wanaitwa. Lutu anatoka na mke wake, anatoka na watoto wake wawili, wanatoka safarini. Unajua wanatoka safarini, baba yuko mbele ametangulia ili aonyeshe dira. Wanaume wenzangu, tutangulie mbele kuonyesha hadi familia dira ya kwamba Yesu Kristo yuko wapi, ili watu waweze kumfuata. Sasa katikati hapa kuna watoto wawili mabinti, lakini mwisho kuna mama naye anafunga kuhakikisha kwamba watu wanasafiri pamoja. Ndipo wanapotembea watoto wanamjulisha baba yao ya kwamba baba, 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 Hatusikii miguu ya mama. Ni kama wanamwambia baba, mama ameuacha mwendo. Mama haitiki tena kwenye mambo ya wokovu. Namuona Lutu katika uchungu mwingi. Anasema, wanangu jikazeni na nyinyi msiangalie nyuma, endeleeni mbele, Bwana yuko pamoja nasi. Ndugu zangu, wapo watu tunaishi hapa na wenzi wetu ambao tuna uhakika, yani hata katika hukumu tu za kibinadamu, achana na mbinu za mbinguni, hata kibinadamu tuna uhakika hawaendi, maana hata wao wenyewe wametuambia hawaendi. Na tunafurahi kuwapikia, tunafurahi kuwanyoshea, tunafurahi kuwanunulia nguo, lakini hawaendi. Nimetumwa na Mungu kuwakumbusha na kuwatia nguvu mchana wa leo. Ukiitwa kwa Yesu usiende peke yako, nenda na ndugu zako. Ukiitwa kwa Yesu nenda na pamoja na familia yako. Ukiitwa kwa Yesu nenda na wewe kawaite wengine. Fanyeni kazi zenu, usiku si mbali. Kesheni saa zenu, vumilieni. Kwa Yesu tumikeni na hiyo injili. Sasa wahubirini hata watu wa mbali. Fanyeni kazi zenu, giza yasogea, na wengi wenzi wenu wamo gizani. Msipoteze moja, dakika ni hizi. Bwana atarejea mwisho wa kazi. Fanyeni kazi zenu, hivi jua lachwa. Wote walio kwenu apenda Mungu, na sisi tumjuae na tuwafundishe, ili yeye ajae tumfurahishe. Pointi ya pili. Pointi ya pili. Naomba Mungu anisaidie kuwasilisha. Pointi ya ngapi nimesema? Hatukuitwa kwa ukamilifu wetu, bali kwa udhaifu wetu ili atukamilishe. Naomba nirudie. Hatukuitwa kwa ukamilifu wetu, bali kwa udhaifu wetu ili atukamilishe. Ngoja nikwambie, wokovu ni mchakato. Ukifuatisha vizuri historia ya vile ambavyo hao wanafunzi waliitwa, ukweli ni kwamba walikuwa wengi wao ni wavuvi. Na wavuvi walikuwa tabia zao, hata leo mnawafahamu na visa vimehubiriwa vya wavuvi, sina haja ya kurudia. Lakini walikuwa ni watu ambao kimsingi hawaonekani kama wanafaa. Kulikuwa na Wayahudi wakati huo, tena watu wa mabaraza ya Sanhedrin ambao kimsingi wangefaa sana. Yaani kama leo wangechaguliwa, alafu wachaguliwe watu wanaoonekana kabisa ya kwamba yani hamna kabisa, yani hamna, yani hamna. Watu wanasema jamani, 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 tunalipeleka wapi kanisa? Tunalipeleka wapi kanisa? Wakina Mbwambo wachungaji hapa si wapo, wakina Kuyenga. Huyu naye, huyu ametokea hapa, amesoma chuo kipi? Na ngoja nikufundishe kidogo. Hawa watu hawakuwa na elimu. Wanasema ni mbumbumbu mamuma mzungu wa leo. Hawajui A wala hawajui namna gani B. Watu wanachojua ni kuzama kwenye samaki, kuvua samaki, kuosha nyavu, kuuza samaki, kula samaki. Hilo tu. Hata lugha nzuri hawana, wao ni matusi. Na watu waliofahamu, acha wengine hao ambao ni wavuvi, hata watoza ushuru walioitwa ni wezi tu. Lakini ndio Yesu amewakokota. Ngoja nikwambie mtu wa Pasiansi mchana wa leo, hatujaitwa kwa kuwa tumekamilika, ila kwa kuitwa kwetu Bwana anataka atukamilishe. Hata wangekuwa wanaohubiri ni watakatifu, mimi ningeachia maiki. Uhubiri nini? Wewe kaka ulisema hapo mbele. Pastor Joshua Mbwambo. Kwa utakatifu upi ulionao wa kushika maiki? Achia. Ya dakika tu. Kwa sababu wakiweka hapa video ya kila mtu, hata ndugu zangu wanakwaya, sijui kama mtakuwa na ujasiri. Yaani video iwekwe, video. Yaani kwamba jamani tutulie, tunaanza mmoja baada ya mwingine, mmoja baada ya mwingine. Video, video. We. Pastor Kuyenga nitakutana naye kule getini, tunaondoka naye. Pastor nsubiri, anasema pastor nenda tunapopajua. Sasa kama ni hivyo, kama tumeitwa wadhaifu ili atukamilishe, mambo makubwa mawili. Moja, Tukubali kukamilishwa na yeye. Jamani, Bwana asifiwe. Lakini namba mbili, tuvumiliane basi Yesu anapoturekebisha pamoja. Wakati wewe unakubali Yesu afanye mchakato kwako, kubali pia Yesu afanye mchakato kwa wengine. Jamani, Bwana asifiwe. Vumilia wengine wanapoimarishwa, maana hata nao katika udhaifu wao wameitwa na Mwokozi. Jambo la tatu. Jambo la tatu. Tumeitwa tofauti. Ni busara kufurahia tofauti zetu tukiwa wamoja. Tumeitwa tofauti. Ni busara kufurahia tofauti zetu tukiwa wamoja. Hatuwezi wote hapa kuwa sawa. Jamani, haiwezekani. Na ndio maana hata tulivyo kimaumbile tu hatufanani. Kuna mwingine mnene, halo. Kuna mwingine ni mwembamba. Kuna mwingine mfupi, kuna mwingine mrefu, kuna mwingine mweupe, kuna mwingine mweusi kabisa kama Mjaluo. Hatufanani. Na kama hata kimaumbile hatufanani, hata akili hatufanani. Kuna mwingine wakati tunawaza vigae anawaza choo. Halo? Kuna mwingine watu wanawaza choo anawaza chakula. Kuna mwingine watu wanawaza hichi anawaza kile. Tuko tofauti. Kuna mwingine anapoiona hiyo ni pointi, mwingine anaiona ni pumba. Pastor, hoja ni nini? Hata katika utofauti wetu tudumishe umoja wetu. Kwamba ni kweli mke wangu unachokiona sicho ninachokiona, lakini kwa sababu tumeamua mimi na wewe tutakuwa mke, tutakubaliana ya kwamba tunatofautiana, lakini katika kutofautiana kwetu tutadumisha umoja wetu katika ndoa yetu. Ndivyo ilivyo katika kanisa. Ndugu zangu, hatutaweza kufanana. Kuna mwingine karama yake ni kuimba, basi isiwe kuimba kote kuanzia asubuhi hadi jioni, maana karama yako ni kuimba. Hatufanani. Kwa wewe wa kuimba tulia, na saa ya ubiri nayo iendelee. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa tafsiri hiyo, katika utofauti wetu tudumishe umoja wetu. Na Yesu anapoondoka katika kitabu cha Yohana, ombi lake ni moja: Baba, Baba, nimeita hawa wa Galilaya, pamoja na kwamba ni kabila moja, lakini wana tofauti. Lakini Baba, nimeacha kanisa ulimwenguni, watakaa kama mtu mmoja, kwa sababu watakuwa chini ya mwamvuli mmoja, ya kwamba hawa ni wafuasi wa Yesu. Baba, najua wako tofauti, maana akili tofauti, mawazo tofauti, mienendo tofauti, mtizamo tofauti, lakini Baba ninaomba, Yesu anasema Baba ninaomba wajalie wawe na umoja kama mimi na wewe Baba na Roho Mtakatifu tulivyo wamoja. Nataka niwatie moyo Pasiansi, tofautianeni lakini dumisheni umoja wa Kristo ndani yenu, ya kwamba ninyi wote mmeitwa, na kwa sababu hiyo mtabaki kuwa wamoja mpaka Yesu atakapokuja. Hiyo ni pointi ya ngapi hiyo? Kwa hiyo naenda ya ngapi? Ya nne. Kuna nyakati tunahitaji uzoefu mpya. Kuna nyakati tunahitaji uzoefu mpya. Kuna nyakati Yesu amekaa na wanafunzi wake miaka 3.5. Amewafundisha, amewaelekeza, amewajulisha juu ya kifo chake cha sasa na ufufuo wake, lakini pia amewaelekeza juu ya namna atakavyokuja kwa mara ya pili. Kusoma kitabu cha Mathayo 24:25. Amewafundisha hayo, amewafundisha. Lakini baada ya kufa kwake wanafunzi wanaparanganyika. Petro anaenda kwake, huyu anakwenda kwake, hawa wanakwenda hivi, wanaparanganyika. Ndipo Yesu anaamua. Nisikilize mtu wa Pasiansi. Yesu alikuwa na uwezo siku aliyofufuka hiyo hiyo. Hivi mpo ameshaondoka? Aondoke. Lakini akasema hapana, siwezi kwenda. Acha nikae na wanafunzi hawa kwa muda wa siku ngapi? 40. Nifanyeje? Niwape uzoefu mpya. Niwathibitishie Ya kwamba ni kweli ni mimi niliyekufa na ni mimi niliyefufuka. Nataka niwachoree dira mpya. Na ngoja nikwambie, wakina Petro kabla ya siku hizi 40 hawakuwa tayari hata kutambulishwa ya kwamba wanamfahamu Yesu. Hivi hata Pasiansi mpo, mmeshaondoka nyie? Hakuna mwenye ujasiri. Wakiambia tu we, bila shaka ulikuwa mmoja wao. Wanasema, simjui mtu huyo. Huo ndio ulikuwa uzoefu wao wa awali. Tena huo ni uzoefu na ujasiri walionao kwa miaka 3.5. Wanasema hawamjui. Miaka 3.5 hawamjui. Miaka 3.5 na Yesu, ila hawamjui. Ila baada ya siku 40 wanasema sikia nikwambie, mlimsulubisha kichwa chini miguu juu, si ndio? Kichwa juu miguu chini. Mimi sasa, mimi niliye na uzoefu mpya, mimi nisulubisheni kichwa chini miguu juu, ninamjua ninayemwamini. Ngoja niwaambie watu wa Pasiansi, kuna wakati Mungu lazima akae na sisi tupate shule mpya. Hatuwezi kutumia uzoefu wetu wa jana kuishi leo, haiwezekani. By the way, jana kulikuwa kuna jua, leo kuna mvua. Kwa hiyo kama ulivaa jana kaushi, leo lazima uvae koti. Hivi mpo umeshaondoka nyinyi? Acha kutumia jana kuishi leo. Leo inataka uzoefu mpya. Kwani wewe unasomaje? Elisha chombo maji ni machungu. Maji ni machungu. Elisha anamwambia mmesema maji ya hapa ni machungu na nchi inasema pooza. Sasa mnataka nifanye sasa tusaidie ya maji yawe matamu. Mnataka maji machungu yawe maji matamu. Sasa mambo mawili, leteni chombo kipya. Samahani Elisha, vya zamani haviwezi kubebea chumvi. Hivi nyie mpo lakini au mmeshaondoka? Elisha, chombo kipya cha nini? Ni kama Elisha anawaambia hapana, kuna baadhi ya maji hayawezi kubadilika kwa uzoefu wa chombo cha jana. Lazima kuwe na kitu kipya kwa matokeo mapya. Kama uliliongoza kanisa la Pasiansi jana, halo, na leo ukapata nafasi ya kuliongoza, kaa chini kidogo kwa muda wa siku 40 na Yesu akuambie namna mpya ya kuliongoza kanisa lake. Kama mwaka jana uliimba kwaya ya wana wa kike Pasiansi, ndio tunakubali. Kwa kweli wimbo wa jana ulikuwa mtamu. Ila ukitaka kuimba leo, amuna, kaa chini tena kidogo kwa siku 40, Mungu akupe wimbo mpya. Ni kweli hizi lesoni tulishasoma. Kuna mtu mmoja pale Kahama ananifurahisha sana, Mbulu, kanisa la Mbulu. Yaani hii lesoni hii tulionayo hii, si kwa sababu hii sio mpya, labda wale ambao mmeingia hivi karibuni, hii sio mpya, tulishasomaga. Hata iliyoisha tulishaisomaga. Kwani nyinyi hata hichi kisa hamjaga ubiriwaga? Kwa yule mzee hatumiagi lesoni mpya, anatumia lesoni za zamani kusoma mambo mapya ya leo. Anasema hii ninayo, siwezi kununua nyingine. Ninayo mwaka 90 tulikuwa na lesoni kama hii. Ametunza mzee. Wenzake wanagawa kuwapatia wengine, yeye ametunza. Hilo nayo sio kesi. Hoja yangu ni hii, hata kama lesoni imejirudia, tunahitaji kukaa chini kupata uzoefu mpya. Hatuwezi kuishi kwa Ukristo wa jana, ila tunaweza kuishi na Kristo wa jana, lakini mwenye uzoefu wa jana, leo na hata milele. Jambo la tano. Jambo la tano. Usilete maringo kwa Yesu. Ana watu wengi. Pastor, rudia hiyo pointi. Usilete maringo kwa Yesu. Ana watu wengi. Fanya alichokuitia, maana ikishindikana kwa watu, ana uwezo hata wa kutumia mawe. We Yuda, hey, leta tupozi. Kuna akina Mathia na Yusta wako pembeni, unasubiria lini mwanafunzi mmoja atakufa wachukue nafasi yako. Kuna kale ka wimbo na kapendaga kana, wanasema hivi, ukileta maringo kwa Yesu. Kumbe mnakafahamu. Ukileta maringo kwa Yesu
ana watu wengi.
Ukileta mbwembwe kwa Yesu,
Ana watu wengi.
Wengine wanapanda mlima, wengine washuka mlima, wengine wanapanda mlima, wengine wanashuka. Hey, eti Elia akaambiwa, vipi? Anasema baba, nimebaki peke yangu ambaye sijapiga goti kwa Baali. Mungu akamwambia, wewe ishi hapo hapo peke yako. Nina manabii wa kutosha, nina watu wa kutosha zaidi ya 5,000 ambao hawajapiga goti kwa Baali. Peke yako. Nani amekudanganya? Ndugu yangu, acha maringo kwa Yesu, wana watu wengi. Hata mimi pastor hapa, nilete mbwembo kwenye mic. Kuna madude yamekaa huko hayana theology, hayana nini, yakishika mic wewe mwenyewe utapenda. Yaani akilishika tu kwanza, mzee, Bwana Yesu asifiwe. Umati wote unasema kiki kiki, mwanamume anaongea hapa. Kwa hiyo Pastor Mbwambo, na wewe kutolewa kutoka Kahama sio kwamba wahubiri hawapo Mwanza. Piga kazi, fanya alichokuletea, sio kwamba hana watu. Acha maringo kwa Yesu. Yesu akiweka kitu kwako, sio kwa sababu amekosa mtu wa kumwekea, amependa tu kuweka kwako. Na kwa sababu hiyo akiweka kwako, acha pozi, fanya kazi ya Bwana. Wewe hujasikiaga tajiri wa jana sio tajiri wa leo? Wewe vipi bwana? Kazi ya Mungu haitasimama. Naomba niwekee bolded hapo. Kazi ya Mungu haitasimama. Iwe umeshiriki, iwe hujashiriki, kazi ya Mungu haitafanya nini? Ila wewe utakuwa na deni kwa Mungu kwamba aliweka kitu kwako, ila ulileta maringo. Kazi yake itaenda mbele. Si Yesu anaingia Yerusalemu bwana? Yesu anaingia Yerusalemu, watu wanashangilia, watu wanashika matawi, nini na nini. Mwenye kanga hana, mwenye kanga hana anasema mimi kanga sina ya kutandika, ila na jamvi na chuma hapa jani. Mwingine anasema mimi jani sichumi, kanga sina, ila kelele nitapiga. Mwingine anasema mimi vyovyote vile kelele sipigi, sichumi jani, ila nitakuwepo hapo kwenye msafara hapo, angalau niwepo hapo katikati. Lakini nani nikwambie, Mafarisayo wakaja wakasema, Yesu, waambie wanafunzi wako wanyamaze. Ni kama Yesu wanatupigia kelele. Yesu akamwambia, Wakinyamaza hawa wakinyamaza, kitakachopiga kelele ni nini? Yaani ni kama Yesu anasema kelele kwa vyovyote lazima ipigwe, aidha na wanadamu au hata mawe, lakini vyovyote lazima ipigwe. Kwa hiyo kama hawatapiga wanadamu, mawe yatapiga. Yaani kama wachungaji tukaamua kukaa chini tusihubiri, kuna watu watahubiri. Na hao watu wakiamua nao kukaa chini wasihubiri, mawe yatahubiri. Lakini vyovyote vile kazi ya Mungu lazima ifanyike. Jambo la ngapi hilo? Twende la sita haraka haraka. Shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitoa taji yako. Inaheshimisha kumtumikia Bwana. Shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitoa taji yako. Pastor, nataka kusemaje? Shujaa wa jana sio shujaa wa leo. Hoja sio kuanza, hoja ni kumaliza. Usiache ulichokishika, maana ukikiachia kuna mtu atakishika. Yuda, samahani, hatuwezi kuongea na marehemu, lakini Yuda, swali, kama angekuwa hai Yuda, unadhani ulipoacha kuwa mwanafunzi wa Yesu 12 walikuwepo hawakuwepo? Kuna mtu Mathia amekuja kuchukua nafasi ambayo Yuda aliiachia. Nataka nikutie moyo mtu wa pasiansi mchana wa leo. Kuna kitu Mungu amekiweka kwako ambacho hajakiweka kwangu. Maana kuna kitu pia Mungu amekiweka kwangu hajakiweka kwako. Ni kweli amekiweka kwa wanaume ila hajakiweka kwa wanawake. Amekiweka kwa wanawake ila hajakiweka kwa wanaume. Amekiweka kwa watoto ila hajakiweka kwa watu wazima. Amekiweka kwa watu wazima ila hajakiweka kwa watoto. Nataka nikuambie mchana wa leo, shika sana ulicho nacho. Swali litakuja tu ni kwamba umeshika nini? Hiyo ndio swali linakuja. Kwamba samani kidogo. Ulichokishika kitafaa kubaki mpaka Yesu akija akute umekishika. Musa si yuko kule nyikani anachunga. Wanamwambia Musa, nataka uende ukafanye kazi yangu huko. Anamwambia mimi siwezi tena. Anasema una nini mkononi? Anasema fimbo. Anaitupa chini. Fimbo inageuka kuwa nini wale mnasoma Biblia? Nyoka. Anaishika tena nyoka. Alafu anaambiwa hiyo fimbo hiyo nitaitumia huko Misri kuwakomboa watu wangu. Swali mimi najiulizaga, Kama Musa angekuwa ameshika bangi, yani yuko kule nyikani alafu ameishika bangi. Cheki sana, mimi hata sijui kuvuta bangi, tena puliza badala ya kuvuta. Hivi Mungu angemuuliza Musa, una nini? Alafu angesema nina bangi. Asamani kidogo. Angekuwa na ujasiri wa kusema nimeshika bangi? Samani kidogo. Pengine angekuwa nao kwamba Mungu, usinione hivi, nimeshika bangi. Haya. Je, Mungu angeitumia bangi kuwaokoa wana wa Israeli kama alivyoitumia fimbo? Na kuuliza mchana wa leo, ulichokishika kinafaa kuokolewa? Kunafaa kutumiwa kwenye kazi ya Bwana? Maana akikishika anashangaa kama umeshika uzinzi. Hivi anaweza kusema uzinzi huu nitautumia. Umbea huu nitautumia. Kisirani hichi nitakitumia. Wizi huu nitautumia. Hapana, hoja ni mambo mawili. Kama ulichoshika ni kitu kibaya, achia katika jina la Yesu. Hujanisikia? Nasema hivi, kama ulichoshika hakifai kutumika, achia. Lakini kama ulichoshika pengine ni karama ya uimbaji, kama ulichoshika pengine ni ukarimu wa kutoa zaka na sadaka, kama ulichoshika pengine ni uimbaji, kama ulichoshika ni ushemasi, kama ulichoshika ni chema, ninakutia moyo kwa mujibu wa kitabu Ufunuo ya kwamba shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitwaa taji yako. Jambo la saba. Jambo la saba. Ipo siku, ili naomba hata anayelala amke. Ipo siku tusipokubali msaada wa Yesu tutafia katika uovu wetu. Akeldama. Ipo siku tusipokubali Yesu atusaidie tutafia katika uovu wetu. Kuna siku tutakuwa tunatenda dhambi, lakini tutakuwa tunatenda dhambi kwa mara ya mwisho na tutalala katika dhambi hiyo hiyo. Shamba ambalo Yuda amelinunua ni shamba hilo hilo ambalo Yuda anakufa akiwa juu ya hilo shamba. Kuna watu Yesu anatuhurumia sana. Tunazini lakini hatukamatwi. Na hata wakitukamata, walitukamata ni shemasi mmoja, na kwa mujibu wa maandiko ukimkuta huko peke yako, mkakuta ni wawili, mnamalizana, unashona mdomo wako na imepita hivyo. Kuna watu wanafanya vitu vya hovyo lakini wala hakuna anayewajua na hakuna anayewakamata. Kuna wale ambao tuna dhambi za siri kabisa ambazo hakuna mwanadamu mwingine anayejua isipokuwa Mungu. Ipo siku, unajua anaachacha rehema hapa, anaachacha rehema hapa, anatoatoa muda hapa, anaangaanga hapa, anafanya fanya hapa, lakini ipo siku, ipo siku atasema hapana, hapana, imetosha. Juzi wiki iliyoisha tu nimeshuhudia, mimi sijawahi kuonaga mwizi akichomwa alafu nikaona mwili wake. Yaani kijana saa 12 tu asubuhi hapo, mwizi huyo, mwizi huyo, wanapiga kidogo, wanapiga kidogo, wanapiga kidogo, kipiga. Mtu akatoa wazo, jamani, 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 tumalizeni. Petroli sijui ilitoka wapi. Wakampiga petroli. Huyu bwana ameungua kuanzia hapa ameungua. Mikono imebakia hivi. Macho hapa yote hakuna linaloonekana. Kumbe wakati anaiba, hiyo ndio siku yake ya mwisho ya kuiba na ndio siku yake anafia kwenye wizi. Samsoni anatokea Gaza huko, amelala na mwanamke tena kahaba, usiku wa manane. Mbingu zinamwambia Samsoni, amka. Amka, wanataka kukuua Gaza. Anaamka usiku wa manane. Na kiburi chake anaondoka na geti. Watu wanalala ili malaya apite. Na Mungu anasema hilo halina shida, kwa sababu nina kazi na Samsoni. Lakini ipo siku Samson usiposikia watakutoboa macho. Huenda sio mpango wa Mungu Samsoni afie katikati ya umati ule wa Wafilisti. Samsoni alizaliwa ili awaue Wafilisti, sio afe na Wafilisti. Ndugu zangu, nilikuwa nafuatisha wataalamu wanasema eti huu mwaka huu mwezi wa 10 uliopita tarehe 22 Yesu ndo aliingia kwenye chumba cha patakatifu patakatifu kwa ajili ya huduma ya maombezi.
Ukuhani wa kifalme. Eti wanasema imepita miaka sijui 170 na ngapi hapo. Kumbe ipo siku mlango wa rehema utafungwa. Baba atainua mikono anasema mwenye kudhulumu na afanye nini? Kumbe Yuda ameshuhudia Mariamu Magdalena akiacha umalaya, ila yeye hajataka kuacha tabia yake. Ameshuhudia wakina Zakayo wanarudisha watu, wanasema nusu ya mali nitawapa maskini. Alafu wanasema kwamba hata niliowaibia nitawarudishia mara 4. Lakini hilo alimshtui Yuda. Ndugu zangu, tupo kanisani hapa ni kweli, na Mungu ametuleta hapa ni kweli. Lakini nataka niwaambie, ipo siku tusipokubali msaada wa Yesu tutafia kwenye dhambi zetu. Kuna watu watakufa wakiwa na message za mchepuko. Yaani kuna watu tuko hapa kwenye ibada hapa, lakini naambia oya, ndio tuko hapa tunamalizia malizia, naona pastor anachukua muda kidogo, tunamalizia malizia, nakuja chap, nakuja chap. Na mimi nakwambia utaenda chap. Ipo siku. Jambo la 8. Yesu akikazana kukuokoa, kazana kuokolewa, rehema bado ingalipo. Wala hujanisikia. Yesu yuko ananinyoshea mikono. Mahubiri kama haya, majuma ya uamsho, Jumatano za maombi, Ijumaa za ufunguzi wa Sabato, ni mchakato tu wa Yesu katika kunyosha mkono kwa mwanadamu fulani. Ya kama Joshua, ndio najua mwanangu wewe ni mhubiri mzuri, lakini ni mdhambi tupu. Haya, chukua mkono mwanangu, chukua mkono, nataka nikuokoe. Wakati Yesu anakazana kunipa mkono, Bwana anitie nguvu na mimi kuupokea mkono wake. Wakati Yesu na mbingu zinakazana kutuokoa, na watia moyo watu wa Pasiansi, na sisi tukazane kuokolewa. Jambo la ngapi hilo? La 8. Ni kama nataka kusema jambo la 8, Yesu hajakukatia tamaa. Bado hajafika pointi ya mwisho kwako. Na ndiyo maana hata Roho wa Mungu amekusema. Ngoja niwaambie hapa, hakuna aliyekuja hapa kwa msaada wa mtu mwingine isipokuwa msaada wa Roho wa Mungu. Maana wote walioalikwa si wote waliokuja. Ndio maana hata viti vingine viko hawajakaliwa na mtu. Kuna watu huko wameng'ang'ana kuja lakini wameshindwa kuja. Kuna kitu kimewashika, kimewakamata kwamba usiende, usiende bwana, usiende, pitia baa, usiende bwana, lala, usiende bwana, sijifanya nini, usiende, usiende. Lakini sisi Bwana bado ana mpango nasi. Shetani alipotushika tusiende, Bwana akashika roho zetu akasema, nenda, leo ni sehemu ya wokovu wako. Sasa Mungu hawezi kuwa ametukusanya hivi ili atuangamize, haiwezekani. Hivi mnasoma Biblia, wanaookolewa ni wengi au wachache? Wengi, wanasema kama mchanga wa bahari. Uongo ukweli? Au hilo fungu mshalifuta wenzangu? Bado lipo kwamba wanaookolewa ni kama mchanga wa nini? Lakini swali zuri tena tena, barabara iendayo upotevuni ni pana ni nyembamba? Wanaoipita wachache. Hapo ndo nachanganyikiwa kwamba wanaookolewa ni wengi, lakini pia wanaopotea nao ni namna gani? Hasa wewe ishi iko, ishi sio wingi. Wewe uko kwenye wengi wapi? Na kutia moyo mchana wa leo, ukiona unaandaliwa ujue unaenda. Na kwa sababu hiyo ingia katika wale wengi wanaookolewa kama mchanga wa bahari. Jambo la 9 na la mwisho. Inaheshimisha kumtumikia Bwana. Inaheshimisha. Pastor wakati ananialika akaniambia, Pastor, moto wetu wa siku hiyo, alinitumia Kiingereza, Pastor utakuwa shahidi. Nikamwambia, ndugu yangu, ni kweli naelewa Kiingereza, japo siwezi nikakaa na Waingereza nikawaambia najua Kiingereza. Hamna. Yaani katika wale ambao hawajui Kiingereza nikikaa nao mimi mwenyewe wananiona kama ni mtaalamu. Ila nikikaa na wataalamu wanaojua Kiingereza, hamna, mimi ninanyamaza kimya. Do you know how to speak English? Nasema Kwa pastor nikamwambia, hapana pastor, nipe tafsiri kwa Kiswahili hasa inamaanisha nini? Akasema pastor, tafsiri yake ni kwamba inaheshimisha.
Nikasema hiyo imekaa vizuri. Na kwa kweli nilipojiangalia nikasema ni kweli inaheshimisha kumtumikia Bwana. Ngoja niwaambie ndugu zangu. Lakini ukiwauliza wanafunzi wa Yesu, tangu walipoitwa kuwa wanafunzi wa Yesu, heshima yao kwenye jamii ilibadilika. Watu hawakuwazodoa tena kama wavuvi. Watu hawakuzodoa tena kama watu wasio na elimu. Tena maandiko yanasema watu wakawa wanaulizana, jamani, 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 hawa sio Wagalilaya hawa? Hivi hawa sio wale wavuvi? Mbona hata kilugha chetu sisi Warumi hawakijui, lakini leo tunawasikia wanakiongea. Mbona tulikuwa tunafahamu mavazi yao, wakati mwingine wako uchi wa mnyama na wanavua, tunawafahamu, lakini leo tunawaona katika status tofauti. Tuliwajua kama wavuvi, lakini ona sasa tunawajua kama mitume wa Yesu Kristo. Na ngoja niwaambie heshima ambayo hawa mitume watakuwa nayo. Yaani kule mbinguni ni kweli kila mtu ana chumba chake. Halo? Nikupe habari njema tu, kila mtu kule ana chumba. Kwa hiyo wale ambao tujajenga tujipe moyo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ila sasa mitume wao sio kwamba wana chumba tu. Ile miji kule mbinguni misingi yake imeandikwa majina yao. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Yaani tukiingia sisi wengine wote tutakuwa tunaingia kwenye milango 12. Pastor alitupitisha kwenye makabila 12. Tutaingia kwenye milango kulingana na tabia zetu. Lakini wale sio kama tutaingia kwenye milango. Wakiingia wanaona jina lake liko pale, Bartholomayo. Jina lake liko pale, Petro. Yaani mbinguni katika vitu tunavyoshangaa ni jinsi majina yao yalivyoandikwa. Pastor liweke vizuri. Sisi wote ndugu zangu, sio kama tutapewa tu miili mipya na majina tutapewa namna gani? Na wauliza majina tutapewa mangapi tena? Mapya. Ila wale mitume hawezi kupewa mapya maana majina yao tayari yapo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Yaani wewe hatutakuwepo kule mbinguni na mtu anayeitwa Kuyenga. Kwanza hicho ni kitu gani? Kuyenga. Eti Mbwambo. Kwanza tukiwa tumebadilishwa tutakuwa ni tabu kuongea majina ya kizambi zambi. Mimi nitakuwa siwezi kuongea Mbwambo. Yaani nitakuwa napata sasa Mwambo. Yaani kwa sababu tunakuwa vitu viumbe vipya. Ila pamoja na upya wetu sisi, majina ya mitume yako vile vile. 12 yameandikwa majina yao. Heshima iliyoje. Lakini nikuulize swali lingine uone kama jinsi walivyoheshimishwa. Si tu kwa majina yao yameingia, lakini wana uhakika ya kwamba wataingia. Maana majina tayari yapo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana wakina Petro wanasema, kama hivyo ndivyo ilivyo, acheni waniue. Acheni waniue. Lakini nitamtumikia Yesu. Maana najua heshima yake. Heshima yake haipo tu duniani, heshima yake iko mpaka mbinguni. Petro anauliza swali, anasema, Baba, samahani kidogo, tukikutumikia tutapata nini? Yesu anamwambia ndio, hilo ni swali la msingi. Lazima uelewe heshima utakayoipata. Utapata heshima duniani, utapata na heshima mbinguni. Inaheshimisha kumtumikia Bwana. Hatutumiki kwa sababu tunataka kitu kwake. Tunatumika kwa sababu yeye ni kila kitu kwetu. Leo ninafikiria nchi nzuri ninayotaka kuiona. Nisimamapo karibu na Mwokozi, tajini zitakuwa nyota. Sijui tajini mwangu kama nyota zitang'aa kila wakati. Nitakapoamka katika majumba zitakuwa nyota tajini. Kwa nguvu za Bwana nitafanya kazi. Nitavuta roho za watu ili niwe na nyota katika taji Bwana atakapotupa tunu. Nitakuwa na furaha nikimuona, kuweka miguuni pake wale waliovutwa kwa ajili ya kazi yangu na roho yake. Danieli akiandika katika sura ya 12 fungu la 3 anasema, Wale wenye hekima watang'aa kama nyota, lakini wale wawaongozao wengi katika kutenda haki, nyota zao zitang'aa siku mbili, zitang'aa mwaka mmoja, milele. Tena sio milele moja, milele. Alafu namna gani? Milele. Kuna watu mtaingia mbinguni, ni kweli, na mimi nawatia moyo, twendeni, maana mfalme ameandaa mji kwa ajili yetu. Lakini hoja ni hii, wale washindi namba moja, yaani ukishaingia tu mbinguni tayari wewe ni mshindi. Wale washindi wale watakaoingia wakina sisi, jamani, Bwana Yesu asifiwe. Au wewe mwenzangu huendi? Yaani ukae hapa siku nzima unapoteza muda, kumbe huendi. Si ungeenda huko wengine wanapokaa wanakula starehe. Mke unaye mmoja, mume unaye mmoja, na bado huendi. Sasa unangoja nini? Sasa wale tukiingia, wakina wote tutakaoingia, jamani, Bwana Yesu asifiwe, watapewa taji. Ila sasa baada ya zile taji za kwanza, tutaitwa sasa wale ambao tulikubali kumtumikia Yesu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Wale ambao tulipopewa uzee wa kanisa tulisema nipo Bwana, nitume, ni zamu yangu. Wale ambao kwa kweli tulipoambiwa ya kwamba tumewekewa karama ya uimbaji, tulikubali kushona sare kwa gharama zetu na tukaimba kwa sauti zetu alizotupa Bwana. Tutaitwa wale ambao tulipoambiwa ya kwamba kuna ujenzi wa nyumba ya Bwana ili Bwana aabudiwe katika roho na kweli. Wale ambao tulijisachi katika mifuko yetu, kwenye akaunti zetu tuliandika cheki kwa ajili ya kanisa, na kwa sababu ya kuweka vivuli vizuri, watu waliabudu, watu waliokolewa. Tutaitwa. Tutaitwa wale ambao tulikubali kulisafisha kanisa ili watu wakae kwenye hekalu safi. Tutaitwa wale mashemasi ambao nimewaona asubuhi wakichukua vitambaa kimoja na kingine, wakifuta kiti ili wacha Mungu wakae. Wataitwa wale ambao kimsingi waliamua kuyabeba maspika. Haya madude ni mazito, haya madude usiyachukulie poa, ni mazito. Lakini wale ambao walikubali kuyabeba, jamani, Bwana asifiwe, wakayabeba wakasema hapana, tutayaweka ili sauti isikike. Wataitwa. Wataitwa wale ambao waliutegemeza na kujenga ufalme wa Bwana. Bwana anasema hapana, kwa vile mlivyofanya mliwaongoza wengi kuokolewa, lazima kwenye vichwa vyenu pawepo na taji.